Kiuno chako weka kiwe bize, kisha kiende na mdundo.
JETMAN Dizano,
Naam, naam, naam kaka.
karibu sana kwenye Showtime New Chapter, siku ya tatu leo.
Naam, asante sana, asante sana.
Na leo tunakwenda na ile episode number 3, episode ya tatu ya story ya maisha yako ya sanaa katika career tatu ambazo umekuwa unazifanya kwa muda mrefu sana sana sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Jana tulikuwa na episode ya pili hapa na nakukumbusha tulipoishia
Ndio, ndio, ndio.
kwamba umeshaingia sasa college na nini, wameshakukubalia, umeanza kugonga kitabu pale Nairobi kwenye chuo cha masuala ya designing na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Tuanzie hapo.
Sawa, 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 sawa. Chuo yenyewe inaitwa Bifa, iko Buruburu, Nairobi.
Okay.
Kwa hiyo ya na kwa hiyo nilivyoenda hapo, kwa hiyo ikabidi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo nilisoma vitu viwili tofauti, ambapo ni kushona sasa. Kilichofuata ilikuwa ni kushona sasa nguo
Okay.
ya kwa nilipomaliza hivyo ndo nikaanza kazi sasa, na kazi nilianza na washikaji zangu wako huko
Na nguo ilikuwa ni kushona nguo za aina zote, za kike na za kiume pia.
zote. Mimi nadili nguo yoyote anayovaa binadamu, yoyote inayoitwa nguo anayovaa binadamu, haichagui ni nguo aina gani.
Okay.
Ya kwa ni vyote vinavyovaliwa na binadamu vinavyoitwa nguo, mimi nafanya na natengeneza.
Kwa hiyo ukapiga pale kozi ya miezi mingapi? Miezi 6. Baada ya kutoka pale,
Ndio. Baada ya kutoka pale ndo nikaanza kazi sasa.
na ulianzia Nairobi.
Ndio nimeanza Nairobi kazi kabisa. Washikaji wengi, wale washikaji nilikwambia kwamba nilifanya nao kazi mara kwanza, ndio kanishauri kwamba inabidi uende chuo, ndio hao tena nirudi kufanya nao kazi sasa, ambapo sasa nilikuwa nikifanya kazi najichanga, kwa hiyo nijichanga kwa ajili kwa lolote lile litakalotokea. Kwa hiyo najichanga kwa ajili ya kununua mashine ambazo ni heavy duty kwa ajili ya kufanyia kazi hizo za nguo. Kwa hiyo najichanga polepole, lakini bahati mbaya mashine hizo nilivyohama huko nikaja sasa Dar es Salaam, kwa hizo mashine siko nazo tena.
Ilikuwaje?
Kuna kitu ilitokea hapo, si unajua ushikaji wa karibu pia huwezi jua mshikaji ukoje na anafikiria nini. Kuna something ilitokea hapo, kwa hiyo siwezi iongelea sana hiyo.
Okay.
Kuna something ilitokea hapo.
Ukawa umetua Dar sasa hivi na una knowledge yako kichwani tayari ya masuala ya kushona na masuala ya designing kiujumla. Sasa hustling zilianzia wapi Dar es Salaam?
Sasa hustling nitakurudisha nyuma kidogo, kwa sababu hapo nimeisogeza mbele sana, nimeenda Dar, lakini nyuma hapo ndio ilifuata, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi natafuta nani atanifundisha production.
Okay, sawa.
Lakini mtu wa kwanza ambaye kukutana naye, hiyo tulikuwa tunaongelea tu masuala ya production nini nini nini, yani kufundishwa hivi hivi hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Jesse ambaye alikuwa na Kehewa.
Alikuwa Kehewa Records.
Yule Jesse alikuwa anafanya kazi studio moja ni kubwa sana Nairobi, inaitwa Ketebul.
Naikumbuka vizuri.
Sasa Ketebul alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo Jesse mimi nilikuwa ni mtu wa karibu na Jesse, nilikuwa nakaa naye nyumba moja, tunashare chakula kimoja, tunaulizana ile leo tunakula nini leo. Kwa hiyo Jesse alikuwa ni mtu wa kwanza kwanza kunisaidia masuala ya production.
Kwa hiyo ulianzia Nairobi wakati Jesse yuko Ketebul pale Nairobi na wewe ukawa naye nyumba moja, kwa hiyo ukaanzia pale. Wakati pia uko katika hustling za masuala ya nguo na design na nini, wakati huo huo ukakutana na Jesse ndo akaanza kukupa ideas za masuala sasa ya music productions, ndo maana yake.
Ya Jesse sio kwamba nikutana naye. Jesse wakati nafika Nairobi ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye nyumba moja.
Okay.
Nyumba moja, lakini Jesse alikuwa hajui mimi nawaza nini zaidi. Lakini ilifika time sasa, kwa sababu sasa inabidi nimshirikishe kwa ambacho nacho ambacho ni production, kwa sababu kwa tunapishana. Jesse alikuwa anakuja usiku nyumbani, anatoka asubuhi anakuja usiku, anaweza kaja mmelala, anaweza kuja mapema, kwa hiyo haieleweki Jesse anakuja saa ngapi.
Kwa alikuwa busy sana Jesse, kwa muda wa kuongea naye mimi ilikuwa ni mchache, kwa sababu na mimi ninatakiwa nifanye masuala mengine sasa ya nguo. Umeona?
Ya Jesse, nakumbuka kuna kipindi fulani nadhani kama sikosei wewe ndiye ambaye ulimleta Mwanza wakati wa Kehewa Records pale Kilimahewa kipindi kile.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka mkaja naye Mwanza Jesse kipindi hicho?
Jesse sasa, Jesse anajuana na Ado ambaye alikuwa na deal na hiyo Kehewa, ambaye alikuwa ndio mwenye studio ya Kehewa. Kwa walikuwa wanajuana pia, kwa sababu Jesse amekuwa Mwanza, unajua Jesse amesoma Mwanza, ni mtu wa Mwanza yani tuseme. Ila Wakenya kule hawajui kama ni mtu wa Tanzania pia, wanajua kama ni Mkenya mwenzao, lakini sisi tunamjua hivyo. Kwa hiyo Jesse alikuja kwa ajili ya Kehewa na alifanya nyimbo nyingi na pia zilisimama, na Jesse ni mzuri sana
Yep.
kwenye production. Ni Jesse ni Jesse ni producer ni.
Sasa ikawaje sasa kwamba Jesse yuko busy na wewe pia uko busy na masuala ya nguo na designing, na pia uka kwenye kichwa chako kukaa kuna mawazo ya kujifunza music production. Ilikuwaje sasa?
Ndio. Jesse sasa alikuwa akirudi sana, tulikuwa tunaandika kwenye daftari, yani tunaandika hii labda reverb ina ni maana ya reverb ni nini na reverb ina deal na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazidi kuandika hivyo vitu navijua. Sijaanza kutumia kompyuta ama kuonyeshwa reverb ni hii na inafanya hivi. Kwa hiyo tulianzia huko yani.
Okay.
Kwa hiyo Jesse ilivyoenda sasa, kitu ambacho kilinifanya nilimwambia Lucas, kwa sababu Lucas nilikuwa naonana naye mara kwa mara pia. Nikamwambia napenda sana hii kazi, lakini najiuliza nitaanza vipi. Huwezi kuamini Lucas ndo wa kwanza kuniambia sawa, na ni ngumu sana Lucas kumruhusu mtu akae kwenye mashine, na ni ngumu sana Lucas kuingia kwa chumba cha production bila kazi, hamna kazi yako inayokuhusu huko. Kwa mtu wa kwanza ni Lucas ndo aliniruhusu, akaniambia ni hivi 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 hivi. Wewe unajua nini? Nikamwambia mimi najua drum. Akaniambia sawa basi, kama unajua drum anzia hapa basi, hemu arrange kiki kupanga hivi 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 hivi. Kwa hiyo nilianza ku arrange drum, baadaye akaniambia basi uko vizuri kwenye drum, sasa production iko hivi. Ndio kuanzia kujifunza sasa kwa Lucas. Kwa Lucas ndo akaanza kunifundisha nini nini nini. Kwa hiyo nilipojua masuala ya kucompose beat na kujua vitu vingine, kwa hiyo tulifuata sasa mambo ya sound. Unajua hivyo ni vitu tofauti, Composer na producer ni tofauti.
Ya mtu wa
Kwamba nikwambie keyboardist sijui drumist sijui, hiyo ni tofauti, vitu haviingiliani kabisa. Sawa, sema ni kundi moja lakini haviwiani yani hivyo vitu katika production tofauti, yani tofauti kabisa.
yani ni profession mbili tofauti. Ya.
Yeah. Sasa watu wengine unajua akishakuwa keyboardist anataka kujua kwamba anataka kujifanya yeye ndio producer, yani kwamba mimi ni producer sasa hivi, lakini sound ni nini sasa?
Okay.
Umeona? Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukarudi kwa mambo ya sound. Jamaa nashukuru alinifundisha vizuri na mimi na huwa simsahau. Kwa hiyo nikawa sasa nachangia watu wawili. Kwa hiyo nikarudi Jesse nikamwambia nimefikia hapa. Nimefundishwa na Lucas vitu hivi. Kwa hiyo tukikaa na Jesse naye ananiambia yeye hichi kitu gani sasa hujajua. Kwa hiyo ananielekeza tena Jesse. Kwa hiyo tumekaa hapo, nimejifunza kwa watu wawili tofauti na wanajua. Ikafika wakati sasa nikafanya cha kwangu, kwa hiyo nikawaonyesha wale kwamba nimefanya hichi. Walifurahishwa na hicho, wakasema da, uko mbali sana, umewahi kujua sana hiyo vitu. Nikamwambia kwa sababu ninapenda hicho kitu, ndio maana nimewahi kujua nafikiri. Umeona? Kwa hapo production, kwa hiyo niliporudi nikarudi Mwanza nakumbuka.
Hapo ndo patamu. Nataka sasa kusikia ulivyorudi Mwanza ukaja na ideas za masuala ya nguo na designing, nakumbuka vizuri.
Ndio.
Ukaja na knowledge ya music production tayari kwenye kichwa chako. Ulivyorudi Mwanza sasa nini kilianza?
Sasa niliporudi Mwanza nikarudi, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi nafikiri kampuni hiyo unaofanya kazi wewe. Umeona, alikuwa anaitwa Martin Eriko.
Martin Eriko alikuwa Kiss FM.
Ndio. Sasa Martin tukutana naye, Martin akawa anasema ana mpango wa kuanzisha studio ambayo inaitwa Roga Roga.
Nakumbuka sana, naikumbuka sana hiyo studio.
Ndio.
Kwa Martin tukawa naye pale sasa, kwa sababu nisharudi nyumbani, tukawa naye pale sasa studio ambayo ameanzisha. Kwa pale studio tukawa tumegonga ngoma baadhi za watu, pia mimi pia nikagonga ngoma hapo baadhi. Kwa tuko na Martin sasa tunabadilishana mawazo kuhusu production. Kwa tukagonga ngoma ambayo ni ngoma nyingi kwa kweli tuligonga hapo za watu, ambapo mimi nilirekodi ngoma ambayo inaitwa Imenoga.
Yeah, I me come again, come again. Yeah, I turn around. Yeah, I me back again, back again. Yeah, I tingisha mengenya. Jetman Dizano haina mfano. Nimechoka kuja mi chini chini. Mwana wa Adam tena niko makini. Pam pam. Twakindimenoga bamchikicha wenjo. Sakate wewe wewe.
Nakumbuka hiyo ngoma pia ninayo hapa.
Imenoga. Kwa hiyo Imenoga, lakini watu wakawa wanaita Iwachilie Isonge.
Okay.
Umeona? Ambapo lakini mimi naita Imenoga. Kwa hiyo ndo kufanya na Martin pale, katika kufanya na Martin, kwa hiyo tumefanya ngoma hizo. Kwa movement ikawa inaenda, lakini baadaye tena ikabadilika. Martin akawa anafikiria kubadilisha jina la studio. Lakini Martin akifikiria wakati kubadilisha studio, ikatokea tena Martin akawa amebadilisha kazi, kwa hiyo akawa amestop kazi hapo, akawa anafanya kazi tena, akawa anatakiwa kurudi Dar es Salaam, kuna kazi alikuwa anaenda kufanya.
Na wakati huo huo Jetman, tukumbushe sasa, wakati wa Loga Loga pale, wakati wa music production nafanya pale na Martin Eriko, masuala ya designing yalikuwaje? Bado ulikuwa unafanya lakini kwa hapa Mwanza.
Masuala ya designing, unajua kwa sababu nilivyorudi Mwanza, kwa hiyo ikawa inania ngumu kufanya kazi za designing kwa sababu moja. Nikawa namwambia Martin inaniwia ngumu kufanya kazi huku kwa sababu mashine zote ziko kule, material ziko kule. Kwa hiyo mimi nitakuwa naenda kusafiri, nitakuwa nasafiri narudi Nairobi kwa ajili ya production. Kwa hiyo nikawa narudi miezi mitatu labda au mwezi mmoja, niko kule nafanya kazi, nikipata time narudi huku. Kwa hiyo Mwanza nikawa narudi kwa ajili ya Martin.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikawa napeleka vitu viwili kwa wakati mmoja sasa.
Okay. Sasa Jetman, leo tuishie hapo.
Ndio.
Episode namba 3 tuishie hapo, kwamba huko Mwanza Martin anafunga studio, anahamia Dar, na wakati uko na Martin hapa Mwanza, wakati wa Roga Roga ulikuwa unakwenda Nairobi unarudi. Sasa episode ya 4 tutajaribu kugusia safari yako ya Dar es Salaam kama sikosei, na hustling zako Dar es Salaam, na sasa hivi kwa Arusha.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Tutakwenda mpaka sasa Arusha, ulifikaje fikaje Arusha, na mpaka sasa hivi hali ulionayo ilianzaanzaje, na pengine labda sasa ni nini ambacho unahitaji wadau wa muziki wa Tanzania ambao wanakusikiliza kupitia Showtime New Chapter waweze kukusaidia, watakusaidiaje?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Episode number 4 tutazungumza vitu vyote hivyo, lakini pia nitajitahidi katika episode number 4 niwe na wadau wa muziki wa Mwanza wa muda mrefu sana.
Ndio, ndio.
Wakati unazungumza katika episode number 4 tutajaribu pia kusikia maoni yao kuhusiana na muziki wako, kuhusiana na sanaa yako, na kuhusiana na namna ambavyo wao wanaweza wakaplay part gani kuweza kuhakikisha kwamba unapata msaada wa kutosha kuweza kurudia hali yako ya kawaida na hustling ziweze kuendelea za maisha.
Naam, naam kaka, naam kaka. Sana, mimi nashukuru sana kwa hilo pia.
Basi poa brother, mimi naomba nikutakie mchana mwema.
Ya kazi njema.
Ya tutachekiana kwenye episode number 4.
Naam, asante sana.
Asante sana brother.
Larger